Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepambaukiwa hali ya kuwa ni wazima wa afya tele. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupururia muda. Lakini leo ni siku ya Jumanne ambayo taarifa hii ilikuwa tuitoe toka jana, lakini mambo yakawa yametuzonga, tumeshughulishwa na mambo chungu nzima, na hasa mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Dar es Salaam kwa kwenda kumzika mama mkwe wangu sehemu ya Ilala. Kwa hiyo nikawa nimeshughulishwa, nikawa nimechelewa kutoa taarifa. Kwa hiyo ni juzi tu nimerudi kutoka kumstiri na kumhifadhi mama yangu, Mungu amrahamu,
Amin.
amweke mahala pema peponi, na ndugu zetu Waislamu wenzetu, wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarahamu na awatie mahala pema peponi.
Amin.
Sasa leo hii tunatoa taarifa juu ya mfuko wetu ambao huwa tunauchangia kila mwezi, ambao mfuko huo ni mfuko wa Mheshimiwa Mufti Ar-Rabbani Al-Fahama Mufti Tanzania Abubakarin Bun Zuberi Bun Ali Bun Mbwana. Kwa hiyo tunatoa taarifa rasmi kuwa mfuko huu ambao sisi tulichukua dhamana ya kuhakikisha kwamba mfuko huu utakuwa ni endelevu umekamilika, watu wote wamelipwa. Lakini la kufurahisha zaidi, shekhe wetu Shekhe Sudi Suleiman Kategire amekuwa ni shekhe wa kuigwa, si kwa Shinyanga tu bali kwa Tanzania nzima. Yeye amelipa mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti, amelipa mpaka mwezi wa 4 mwakani.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hiyo jambo hili anaonyesha dhahiri kwamba analithamini, anamheshimu, anamkubali, anafata kwa vitendo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar, Mufti wa Tanzania Abubakar ibn Zuberi ibn Ali Mbwana. Kama mashekhe wote tungelikuwa hivyo, mimi na mashekhe zangu wa wilaya na mashekhe zangu wa kata, tukawa tunalipa hata kama miezi 6, miezi 5 kabla, ingekuwa jambo zuri sana. Ndugu zanguni, jambo hili ni jambo muhimu sana. Nyinyi mtaliona kwamba manufaa yake mnaweza mkayaona kwa macho ya karibu, lakini mfuko huu manufaa yake ni makubwa mno, manufaa yake yamekwenda mno. Mheshimiwa Mufti aliona mbali. Huu mfuko huu unasaidia kutusaidia sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuendelee kuhamasishana, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana na kuthaminiana juu ya jambo hili.
Si katika hili tu, bali na mengineyo ambayo Al-Alama Mufti wa Tanzania anayotuelekeza, anayotutaka sisi tuyatekeleze na tuyafanye. Kwa hiyo jambo hili nikawa nimechelewa kulitolea taarifa kwa sababu hapa katikati tulishughulishwa sana sana sana. Mashehe zangu wa kata, mashehe zangu wa wilaya wamekuwa muda wao mwingi ni wao kufanya harakati katika dini, na nyinyi kama mnavyojua sehemu yetu kubwa sana katika dini ni watu kujitolea, kujitolea nyakati zao. Hakuna mtu ambaye anayelipwa, bali sisi tunaendesha dini hii kwa kujitolea, na ndiyo utaona hata mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuna ambaye aliyekuwa anamlipa. Maswahaba hakuna ambao waliokuwa wanawalipa, bali ukuwa anaendesha dini hii kwa kujitolea, na sisi tunatakiwa turithi hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, wabillahi tawfiq.